Ni katika mwendelezo wa habari za kimichezo zinazoletwa kwenu nami Jessica Chebiala, ambapo kwa siku ya leo tunaanza na habari inayomhusu Feitoto ambaye ni mchezaji wa timu ya Yanga. Kiungo wa Yanga Feitoto amesema ana tabia za kudhamiria ndoto yake hata kama anapitia changamoto, lakini huwa anaamini ipo siku atafanikiwa kufikia pale anapopataka. Amesema kukaa benchi kwa Feitoto hakumpi shida kwamba anaweza akashindwa kutimiza malengo yake ya kucheza nje, lakini amesema ukifika muda kila kitu kitadhihirika wazi. Kiungo wa Yanga Feitoto amesema ana tabia za kudhamiria ndoto yake hata kama anapitia changamoto, lakini huwa anaamini ipo siku atafanikiwa kufikia pale ambapo yeye anapataka. Kwa sasa namnukuu, kwa sasa anasema sipati nafasi ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga. Amesema hilo haliwezi kufifisha ndoto yake kwenda kucheza nje. Unajua kuna watu wanaona kama nimeridhika na kuishia kucheza soka la Bongo, lakini bado nina ndoto kubwa na ipo siku itakuja kujidhihirisha wazi na wataamini ninachokisema kwa sasa, amesema Feitoto. Kuhusu kutocheza ndani ya kikosi cha kwanza katika timu yangu ya Yanga, amesema anaichukulia kama changamoto ya kuendelea kupambana ili kuboresha kiwango chake. Na mnukuu, amesema ushindani wa namba unafanya kikosi kiwe imara na ufurahia, kwani nikipata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza kama msimu ulioisha, naamini wale ninaocheza nao nafasi yangu na wao wataongeza bidii kwa faida ya timu, amesema mchezaji huyo wa timu ya Yanga. Wakati huo huo, Shishimbi amvurugia Makapu kwa Luc Eymael. Kutokana na kiwango kikubwa ambacho amekionyesha kiungo mkabaji na nahodha mkongomani Papi Shishimbi, kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael amemhakikishia nafasi ya kudumu nyota huyo. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu kocha huyo amweke benchi Shishimbi katika mchezo wa Ligi Kuu Bara walipocheza na Mbeya City, huku Saidi Makapu akianzishwa kabla ya kutolewa katika kipindi cha pili baada ya kucheza chini ya kiwango. Katika mchezo huo, kabla ya Shishimbi kuingia, timu ilionekana kushindwa, lakini kuanzisha mashambulizi kutokea chini namba 6, nafasi aliyokuwa anacheza Makapu kabla ya kutolewa na kuingia Mkongomani huyo kubadili mchezo na kusawazisha bao kupitia kwa Bernard Morrison aliyefunga bao kwa kichwa akiunganisha krosi ya Juma Abdul. Shishimbi ameonekana kuwa muhimili katika safu ya kiungo ya timu hiyo akicheza sambamba na Mnyarwanda Haruna Niyonzima na Mapinduzi Balama katika michezo iliyopita. Luke amejaribu kumchezesha namba 6 Makapu kwa makusudi na kikubwa kuona uwezo wake wa kucheza nafasi hiyo kabla ya kipindi cha pili kumtoa na kumwingiza Shishimbi ambaye alionekana kubadilisha mchezo na kusawazisha bao. Amekiri kukosekana kwa Shishimbi katika kipindi cha kwanza walipocheza na Mbeya City kulisababisha Yanga isiwe na ubora katika eneo la katikati, kiungo iliyokuwa ikichezwa na Makapu na Niyonzima kabla ya kufanya mabadiliko. Na mnukuu kocha wa timu ya Yanga Luc Eymael amesema nakiri kuwa Shishimbi ni muhimu katika timu hasa kwenye nafasi yake ya kiungo ya namba 6. Hilo nimelithibitisha katika mchezo wetu uliopita wa ligi tulipocheza na Mbeya City. Amesema nimefanya makusudi kumwangalia Makapu akicheza katika nafasi hiyo. Pia nimehitaji kuwapa mapumziko baadhi ya wachezaji hasa Shishimbi na Niyonzima. Hata hivyo tumeona timu ilikosa muunganiko na kukosekana kwa Shishimbi, alisema Luke. Makapu amecheza vizuri kwenye mechi ambazo alitumiwa kama mlinzi wa kati namba 4 akicheza pamoja na Mgana Lamine Moro kabla ya Yondani kurejeshwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo huo, kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa kuwepo kwa Molinga ndani ya Yanga ni moja ya silaha yake itakayompa ushindi kwenye mechi zake zote. Molinga ni kinara wa utupiaji ndani ya Yanga akiwa na mabao 7, akifuatiwa na Patrick Sibomana mwenye mabao 8 na asisti 1. Molinga ni kinara wa utupiaji ndani ya Yanga akiwa na mabao 7, anafuatiwa na Patrick Sibomana mwenye mabao 4 na asisti 1.
Eymael amesema kuwa amezungumza na Molinga kuhusu tatizo lake la kukosa utulivu, jambo litakalompa nafasi ya kufunga mabao mengi na kutengeneza nafasi kwenye mashindano watakayoshiriki. Namnukuu, amesema tuna kazi kubwa ya kufanya kwa kuwa wapinzani wetu wanazidi kujipanga, hilo tunalitambua na tunalifanyia kazi, na kwa uwezo ambao anauonyesha Molinga atafunga mabao mengi, jambo litakalofanya mashabiki wafurahi, alisema kocha wa timu hiyo ya Yanga. Yanga imefunga jumla ya mabao 24 ikiwa imecheza jumla ya mechi 19 na ipo nafasi ya tatu na pointi 38. Mchezo wake unaofuata ni dhidi ya Tanzania Prison. Sambamba na hilo, Shikalo apotezwa Yanga dakika za tajwa. Kitendo cha kipa wa Yanga Metacha Mnata kuanza katika mechi 6 mfululizo za ligi kuu bara ambazo ni sawa na dakika 540 kinachukuliwa kama kumpoteza kabisa kipa mwenzake Farouk Shikalo kutokana na kushindwa kupata nafasi katika michezo ya hivi karibuni. Metacha na Shikalo wote walisajiliwa na Yanga mwanzoni mwa msimu huu, ambapo Metacha amesajiliwa akitokea Mbao FC huku Shikalo akitokea Bandari ya huko nchini Kenya. Mwanzoni mwa msimu huu Metacha na Shikalo walikuwa wakipokezana kuanza chini ya kocha Mwinyi Zahera na baadaye Charles Mkwasa, lakini imekuwa tofauti kwa kocha wa sasa Luc Eymael. Tangu aanze kuiona Yanga ameiongoza timu hiyo katika michezo 8, 7 ikiwa ya ligi kuu na moja ikiwa FA. Katika michezo hiyo Shikalo amefanikiwa kuanza katika mchezo mmoja tu walipofungwa bao 1-0 dhidi ya Azam. Mechi ambazo Metacha amedaka chini ya kocha wa sasa ni Yanga kupata nunge dhidi ya Kagera Sugar ambao walipata ushindi wa bao 3. Singida United walishinda bao 1-3 dhidi ya timu ya Yanga. Yanga dhidi ya Prisons ambapo Yanga walipata ushindi wa bao 2-0, huku Yanga wakicheza na Mtibwa Sugar ambapo waliibuka ushindi wa bao 1-0. Lipuli dhidi ya Yanga ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa bao 2-1, huku Ruvu Shooting wakipata ushindi wa nunge na Yanga wakipata ushindi wa goli 1, huku Mbeya City na Yanga Sports Club wakitoka sare ya bao 1-1.
And ask him to run in the space like we prepare in the training session and tactically, because we knew that the opponent will follow our players. You see how many times Morrison going inside to attract the fullback inside. I ask also Molinga to come to attract the center back so we can run there and put the ball in the space. That's what we prepare and what we did. Ikpe did it better today because he was completely fit, I think. And he scored a second goal last time again. It's not a fantastic goal, huh? It's not like, well, but okay, it's goal, you know. You have to be there to push the ball in the goal, you know. Like in Singida, it's the same thing. He's not there, it's no goal. So it's important. Goal is goal. You can clear like here, or dribbling 10 players, it's the same thing. Huh? You know? But again, time since I'm here that we don't concede a goal. So that's improvement, small improvement. You tell me you're playing good soccer. Already against Azam, for me we play better than Azam. But we didn't score. And we made a mistake and we concede. Finally, Azam won 1-0. In 2 months, you will not think how we play. You will think, Yanga has been beaten again Azam. Azam won and Yanga 1-0. Yesterday, for me, we had the performance, the good brand of soccer, like in Singida, like against Azam, like the first game, 40 minutes, and we score goal. And thirdly, we didn't concede for the first time. I don't like. I just told him that I don't like showboating. The name in English is showboating. I know that you, the fans like that. I told him I don't like that. I told him don't do that anymore. Or if you do that, do that at the last minute, because I don't like people who are mocking about other people. I don't like, really, I don't like. If it was in Europe, he should get a big tackle on him. You know, it's dangerous. Do that in Liverpool. Is Mohamed Salah doing that?
No.
Is Sadio Mane doing that?
No.
So, I told him, you are Bernard Morrison.
If guys like Mane, Salah, Messi, okay, I know in Africa you like that, but I don't like when we mock about people. You know, I don't like. I told him, I know it's funny for the people, it's not good. For me, it's not respecting the opponent.
For so long, coach.
Me, penalty on Morrison after. Then after that, the vision of Morrison, huh, with the assist for Oniekpe, it's fantastic. Yeah.